Hapa tuna mtu ambaye kazi yake ni kuwasiliana na viziwi. Yaani maanake viziwi wanakuja hawasikii, lakini muda mwingi wamekuwa hawapati huduma inayotakiwa kwa sababu hawasikii, na wakati mwingine wanashindwa kujieleza wana shida gani. Sasa mwisho wa siku leo hapa hospitali hii ina jambo zuri ambalo kwenye hospitali zingine hazipo. Maanake katika hayo mawasiliano, ili waweze sasa ku-exchange good practice, watu wa sehemu zingine wajifunze kutokea Mbeya na Mbeya nayo ijifunze kutokea wenzao wengine, waki-exchange namna hiyo, kwa sababu kwa maelezo ya mkurugenzi wa hospitali anasema sasa viziwi zaidi ya 300 wamepata huduma na kuna wengine zaidi ya 70 ambao sasa wamepata huduma ambao walikuwa hawaipati, si ndio? Lakini wengine wamehamasika baada ya kuona hii huduma ni wamejaliwa na wameonekana na wao, si ndio? Kikubwa wameonekana na wao. Sasa mwisho wa siku wameonekana na wamejitolea damu yao. Yaani wamesema kwa kitendo mlichotufanyia sisi tuko tayari kuja kutoa damu ili kusaidia wagonjwa wenzetu. Ni hamasa nzuri, ni kitu kizuri, ni kwamba tu tumejifunza. Ni jambo tu sio sasa linatakiwa liwe la kuwaambia hospitali zingine ziende zikafanye, hapana. Tunataka sasa sio liwe ni swala la kisera. Na kwa sababu sasa hivi tunatengeneza sera mpya ya afya, mmenipa jambo na kwenda kusema ingizeni kwenye sera kwamba kila hospitali sasa kuwepo na mtu anayeweza kuwasiliana na watu wa makundi maalum. Nitamuomba waziri au naibu waziri anayehusika na watu walemavu, si ndio? Angalau aje awasalimia watu, na iwe ni mtu na iwe ni sehemu na yeye ataona jambo ambalo ataendelea kutukumbusha na tukasimamia kwa pamoja hilo jambo liwe la kisera zaidi.
Mimi jina langu naitwa Faraja Mbwiro. Mimi ni mkalimani wa lugha ya alama hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya. Unaposema mkalimani maanake ni kwamba mimi ni mtaalamu wa lugha ya alama, kwa maana unatoa lugha ya alama kutoka kwa viziwi kwenda kwa mtu wa kawaida na kutoka kwa mtu wa kawaida kwenda kwa kiziwi. Kwa hiyo baada ya mimi kuajiriwa hapa, wale viziwi, jamii ya viziwi imekuwa ikipata huduma kama wanavyopata binadamu wengine wowote. Wanafurahia huduma, wako vizuri kabisa, na tunapata viziwi ambao hawapungui 14 kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukaona wako OPD, wako maeneo yote nje, wengine wanajifungua. Kwa hiyo mimi naishukuru tu serikali kwa kuliona hili na kuona umuhimu, hasa hasa uongozi wa hospitali ya Rufaa wa Kanda Mbeya.